Na umesikia maoni tofauti kuhusiana na swala zima la demokrasia ya maafikiano. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kitu ambacho kimekupa wewe kidogo nafasi hivi sasa ya kufanya kampeni bila hofu?
Asante sana Rashid na Lulu kutualika kwenye Citizen kuzungumza kuhusu demokrasia ya maafikiano. Mimi kwa jina naitwa Faisal Abbas, mwana biashara kutoka kaunti ya 001 hapo Mombasa, lakini sasa nimeona nijibwage kwenye kiwanja niende nitafute kiti ya ugavana wa kaunti wa Mandera. Kwa kweli mambo ya kukaa na wazee na kuelewana na wazee ni jambo ilikuwa inaendelea tangu zamani. Sisi kama Waafrika ni watu tunaheshimu mila, ni watu tunaheshimu wazee wetu. Sasa hiyo process ilikuwa imeanza zamani sana, si kitu mpya, imeanza karibuni. Na hii mambo ya demokrasia ya maafikiano ilianza Mandera mwaka wa 2013. Wazee walikutana na makabila zile zinaishi kwenye kaunti ya Mandera. Kutoka hiyo mazungumzo wakamchagua Ali Hassan Roba kuwa gavana wa Mandera, Billow Kerrow akakuwa seneta wa Mandera, na zile viti zingine ziligawiwa kuhusiana na uzito wa watu wanaishi pale kwenye kaunti ya Mandera. Lakini tukifika wakati wa 2017 mambo ilibadilika. Wazee naye walisema Ali Hassan Roba atosha, wakamtoa former PC Ali Hassan Nur na watu wengine kusimamia maviti na bunge na MCA wa kaunti wa Mandera. Lakini ile group ya kwanza haikukubaliana na maelekeo ya wazee, wakaenda kando, lakini wakaenda mpaka mwisho na wakashinda wazee kwa hiyo election. Lakini kama sasa kwangu ukiangalia, mimi nilianza hii campaign kama mwaka 2 uliopita. Nilianza process kutoka familia nikapanda mpaka nikafika kwenye last ile clan yangu mwenyewe natoka huko Takaba. Na nilikuwa nagombea na mshindani wangu alikuwa current senator wa Mandera County. So tulishindwa kuelewana nani atachaguliwa na nani atabaki, ndio wazee wakaamua kwamba wacha tutumie system ya delegates. Kila mmoja alipatiwa delegates 45, alafu tukafanya ile election na nikamshinda kwa kura 2. So unaona hata hawa wazee wakiona mambo inakuwa ngumu, wanajaribu kufuata haki kuona vile watu wangekuwa wanachagua the next governor.
Faisal, labda kidogo tu nikuulize, wazee hao wanaangalia nini ndio waseme Faisal anatosha?
Wallahi wazee kwanza mtu ana submit CV yake na wanaangalia experience ya mtu. Madamu uko na the right qualities na proper education experience kuania hiyo kiti, wanakupa fursa kuendeleza hiyo ambition yako.
Na kuna labda pengine kwa kifupi tu tufahamishe vizuri kwamba nasema ulianzia utaratibu kutoka daraja za chini mpaka ukafika pa wazee.
Naam.
Wazee wakaona kwamba kweli imefika mahali ni kama mnatoshana uwezo, wasema tutafute wajumbe tupige kura.
Ndio.
Baada ya kwamba mmepiga kura na ukamshinda ale ambaye ni spika wa Mandera kwa kura mbili, seneta wa Mandera kwa kura mbili, akakubali matokeo.
Senator. Hapo kwenye so called polling station alikubali kushindwa.
Naam.
Baadaye akienda nyumbani na nafikiri alikaa na watu wake akasema ile alikuwa hatakubali hiyo outcome na atatoa statement, complete statement akifika Nairobi. Alifika Nairobi na amesema yeye hayuko kwenye hiyo mambo ya negotiated democracy na mpaka leo ako kwenye race ya ugavana.
Nafikiri Sofia, kama unasikia kauli ya Faisal akisema kwamba walifuatilia na seneta akakubali kule mbele ya wazee, amekuja Nairobi amepinga. Wewe pia ni yule ambaye tayari umepitia matunda ya democracy. Je, inamaanisha ni kwamba watu hawaiheshimu tena? Inamaanisha kwamba watu wanaanza kuidharau kiasi cha kwamba anakubali na anapinga? Kipi kifanyike ili heshima irudi kama vile ambavyo ulipata wakati wako?
Kwanza tena nataka kusema asante. Ya kwanza nataka kusema negotiated, vile mimi naona ni kwamba sio ya siasa tu, it is broader, na ilikuwa hapo tangu zamani za kale. Sisi kama watu wafugaji na watu ambayo wametoka Northeastern Province, And hatukuwa na modern system of justice. Sasa tulikuwa na sultanate, na hiyo sultanate yetu ndio ilikuwa system yetu ambayo inafikia haki ya binadamu. Kila kitu ikiwe ya kifamilia, ikiwe ya community, ikiwe yoyote, ilikuwa inatatuliwa na hiyo miti yetu ya sultanate. Na hiyo sultanate kwa mila yetu ni kiwango ya mwisho ambayo tunapatia heshima, tunapatia mila yetu, tunaona kila kitu ambayo hatuwezi, ni hao ndio walikuwa wanachukua hiyo uzito wote na kuangalia tumepata haki ya binadamu katika hiyo system yetu. Mimi nilipitia hiyo na wengi sana katika, nafikiria mila ya Waafrika wote, hakuna mtu anaanza siasa bila kupitia kutoka familia na kwenda juu, kwenda everywhere katika Afrika. Sasa nilipoanza, mimi nilianza kitambo 97 nikiwa mtoto, lakini nikianza nilikuwa nataka watu wanijue. Sikutaka nipate wakati hiyo, lakini nilikuwa nataka watu wanijue. After that mimi kutoka 97 mpaka saizi nikiwa niko na shirika ambayo sio ya kisiasa, inafanya kazi pale constituency yangu mpaka Lamu, Tana River, Wajir, hata niko Marsabit. So hiyo kazi ndio tuliingiliana na wazee, wakaona vile ninafanya kazi. So mimi nasema hiyo ni heshima kubwa kwanza kwa wazee wakae. Like sasa mimi 2 months ago nilikuwa na wazee wangu wote, over 2500 delegates walikuja kwa hiyo mkutano yangu. Tulipokuja tulikaa, tulikuwa wanne kutoka familia yangu, ukoo wa chini kabisa, tulikuwa wanne. Tulipokuwa wanne, wazee wakaongea, wakaanza hao wote they are qualified. Sisemi sio qualified. All the other three wale walisimama na mimi, they are very qualified, wamefanya kazi huko chini, lakini wazee wakakaa kutuangalia vizuri. Walituangalia na wakaona kwamba tupate candidate ambayo atakubaliwa across other clans pia, ambayo anaweza kufanya kazi. Wakaona sasa huyu mama alikuwa na amefanya kazi, ni lazima tuombe tena clan zingine. Mimi ni clan yangu tu ndio imenichukua, lakini tukienda Ijara tuko clan 9. Clan 9. So yangu imenichukua na wengine clan yao wengine wamewachukua. Tuko sasa kwa wale wamejitokeza ni tuko watano. Hao watano kila mmoja ametoka kwa ukoo yake chini. So tumekuja wote, tunaweza kwenda wote kwa debe au tunaweza kusikizana tena round ya pili kuona kwamba tunaweza. Lakini unajua hii mimi nataka kueleza kwamba sisi kama watu ya Northeastern Province na wafugaji, Northern, sema Northern Kenya yote na wafugaji, hii system ni system ambayo imetusaidia over years and years, 100 and above years. Sio system unasema utamnunua sultan, huwezi kumnunua hiyo sultan, huwezi kuwanunua hao wazee wote. Nakwambia 2000 and something, mimi naweza kuwanunua? Hakuna. Tuko na heshima kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo Sofia, unasema kwamba hao wazee hawasaidii tu masala ya kisiasa,
Ndiyo wanasaidia sana, sio maslaha ya siasa tu. Maslaha ya siasa nafikiria ni mara moja kwa maisha mara for 5 years, lakini daily kuna issue wana solve. Every morning wakiamuka kuna issue wana solve hawa wazee, na ni lazima tuangalie ile kazi wamefanya. Mimi honestly ningepatiwa power ya kuwatambua hawa, ningewapatia medal ile hakuna dunia yote, kwa sababu sisi hatuna system nyingine, hakuna justice, na haki yetu ya kibinadamu yote ni hao wazee ndio wanaangalia. Hapo kwangu Ijara hakuna kotini, hakuna judge, hakuna magistrate.
lakini baadhi ya wazee wanasema kwamba hawajasoma.
Wamesoma sana, wamesoma sana.
Nataka ushikilie hapo.